بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Shawwal mwaka 1438, katika darasa an-nahwu al-wadih tulifikia موضوع نصب الفعل المضارع. نصب الفعل المضارع. الأمثلة. Moja kwa moja tutaingia katika mifano, kisha kutoka hapo tuingie kwenye maelezo. Uridu an uhsina as-sibaha, arju an ya'tadila al-jawu, yasurruni an tazurana, lan akdhiba, lan yafuza al-kaslanu, lan adriba al-qitta. Mfano wa saba, idhan tuqima indana, tujibu bidhalika man qala saazuru madinatakum, idhan tarbahu tijaratuka, tarbaha tijaratuka, idhan tarbaha tijaratuka, tujib bidhalika man qala saakunu aminan, idhan yafsud alhawa'u, tujibu bidhalika man qala سأغلق النوافذ، جئت كي أتعلم أو خرجت كي أتنزه. Sawa hapa ni جئت كي أتعلم, si أتعلم. Kwani imewekwa nini? أتعلم. Naam, hapo imewekwa dhamma, makosa. أتعلم كي أخدم الوطن. Mifano hii tulisoma na ndio tutakayoitumia katika kueleza maudhui ya leo, na pengine itakuwa ni geni sana kwa wengi katika sisi. Yashtamilu kullu mithalin min al-amthilati as-sabiqa ala fi'lin mudari'in qablahu ahad al-ahruf al-arba'a, an wa lan wa idhan wa kay. Ukitizama hii mifano tuliyotangulia kuisoma yote, utakuta ndani yake kuna fi'l mudhari', na fi'l mudhari' ni kile kitendo kinachofanyika wakati wa mazungumzo au baada ya kipindi kile, lakini saa hii chafanyika. Kwa mfano, uridu an uhsina as-sibaha. Hapa fi'l mudhari' iko wapi? Uhsina, uhsina. Kwa hivyo ukitizama uhsina hapa ni fi'l mudhari', na fi'li hii imetanguliwa kabla yake na nini? Na an. Tuje kwenye mfano wa nne, maana hiyo tatu ya mwanzo yote iko sawa. Lan akdhiba, fi'l mudhari' iko wapi hapa? Akdhiba. Kwa hivyo lan imetangulia fi'l mudhari'. Tuje kwenye mfano wa saba, idhan tuqima indana, fi'l mudhari' iko wapi hapo? Tuqima imekuja kabla yake nini? Idhan. Na hii idhan huwa ni jawabu. Hapa akasema tujibu bidhalika man qala saazuruka au saazuru madinatakum, mtu aliyekuambia kuwa mimi nitakuja kuzuru mji wenu, ukasema idhan tuqima indana, ikiwa ni hivyo basi utashukia wapi? Kwetu, utakaa kwetu. Mfano wa 10, jitu kay ataallama, jitu kay ataallama. Hapa fi'l mudhari' iko wapi? Ataallama imetanguliwa kabla yake na nini? Na kay. Ndio maana ya haya maneno akasema يشتمل كل مثال من الأمثلة السابقة على فعل مضارع قبله أحد الأحرف الأربعة أن، لن، إذن، كي. Mpaka hapa mmefahamu. طيب، وإذا تأملت آخر كل مضارع مسبوق بواحد من هذه الأحرف الأربعة في هذه الأمثلة وفي غيرها وجدته منصوبا. Sasa nataka turudi tena kwenye hiyo mifano tuliyotaja, kisha tuzingatie haya maneno aliyoyataja. Sema uridu an uhsina as-sibaha. Fi'l mudhari' iko wapi hapa? Ha? Sibaha si fi'l baba. Tazama vizuri na nilali, usijitupie tupie. Kuanzia juzi naona matupa, tuangalia vizuri. Tumesema kitendo cha fi'l mudhari' chajulikana mwanzo wake kwa herufi gani? Anaitu, hamza, nun, ya na ta. Haya, asibaha iko wapi ya na ta na hamza na nun? Naam, lali iko hapo. Asibaha nini maana yake? Nini sibaha? La, sibaha ni kuogelea. Kile kitendo cha kuogelea chaitwa jina hilo, kwa hivyo hii ni ismu. Sawa. Tayib, iko wapi fi'l mudhari'? Naam, uhsina. Kwa wazi, ndio? Ikiwa mpaka fi'l mudhari' ni ipi? Nenda kwenye darasa ya lugha chini, hadha babun, hadha kitabun, hadha baitun. Kisha shika kule, hii itakuwa sahali kwako. Lakini ikiwa mpaka sasa tulipofikia hapa na tumepitia fi'l madhi, mudhari' na amr, na bado hujui kutofautisha baina ya ism na fi'l, basi si mahala pako. Mwanzo warudi chini, kisha polepole wapanda. Mfahamu eh? Ukiona hujui kutofautisha mpaka sasa, basi hujui wahitaji mwanzo usome nini? Lugha. Si kwa eti hujui wewe, la, pengine labda ile lugha bado hujapitia ile lugha ya hadha babun, hadha baitun, ukishajua zile mwanzo, kisha ndio polepole waje hivi. Tayib, uridu an uhsina as-sibaha. Tumesema fi'l mudhari' nini? Ni uhsina, sio? Kabla yake imetanguliwa nini? Na an. Sawa. Ukichunguza vizuri utakuta neno uhsina mwisho wake kuna nini? Kuna fatha. Kuna fatha, sio? Tayib, hapa asema wa idha ta'ammalta, kitaamali, akhir kulli mudhari'in masbuqin biwahidin min hadhihi al-ahruf al-arba'ati fi hadhihi al-amthila wa fi ghayriha wajadtahu mansuban. Ukichunguza vizuri utakuta kilichokuja baada ya an kina nini? Kina fatha. Kilichokuja baada ya lan kina nini? Kina fatha. Kilichokuja baada ya in kina fatha. Kilichokuja baada ya k kina nini? Kina fatha. Umeona hayo? Walakinaka idha hadhafta hadha alharf wajadta alfi'la marfu'an. Lakini kwa mfano ukiondoa an na lan na ukiondoa idhan na kai, itarudi vile vile kuwa nini? Marfu', itarudi kuwa na dhamma badala ya fatha. Sawa. ومن ذلك يفهم أن هذه الأحرف تنصب الفعل المضارع الذي يأتي بعدها. Na hapa ndio tufahamu kuwa herufi hizi an walan wa idhan wa kay husababisha fi'l mudhari' kuwa na nini? Na nasb na fatha na kinachokuja badala yake. Kwa hivyo kile kinachokuja baada yake mudhari' huwa na nini? Na fatha. Umeeleweka hapo? Huwa ni mansub. Alqaida: ينصب الفعل المضارع متى سبقه أحد النواصب الأربعة. فعل مضارع hufanywa mansub fatha kwa kile kinachokuja kwa niaba ya fatha Ikiwa kitatanguliwa na mmojawapo wa hivi vinavyoitwa an-nawasib vinne, an walan wa idhan wa kay. Umeeleweka hapo? Kwa hiyo fi'l mudhari' ikija bila hizi yaona nini? Na dhamma. Ikiingia hii ikasababisha nini? Nasb, yaje na fatha. Wahakadha. Tumeelewana hapo? Tayeb. Jazmu al-fi'l al-mudhari'. Tumeona nasb. Sasa ni jazm. Jazm ambayo asili yake nini? Ni sukun. Au kinachokuja kwa niaba ya sukun. Al-amthila. Lam yahfaz Muhammadun darsahu. Lam yanqati' nuzul al-matar. Lam yaqbid ahadun ala al-lis. La ta'kul wa anta shab'an. La tukthir min ad-dhahiki. La tusri' fi as-sayri. In taftah nawafidh al-hujrati yatajaddad هواؤها. إن تجلس في مجرى الهواء تمرض. إن يسافر أخوك تسافر معه. Hapa naomba nisikilizwe vizuri ili tuelewe. Yashtamilu kullu mithalin min al-amthilati as-sittati al-ula. Ukiangalia ile mifano sita ya kwanza, kila mfano katika mifano muna ndani yake ala fi'lin mudari'in qablahu ahadu al-harfayn lam wala. Kuna fi'l mudhari' ambayo imetanguliwa na mmojawapo katika herufi mbili, lam na la. ويدل الحرف الأول على نفي الفعل في الزمن الماضي. Herufi ya kwanza yatueleza kukanusha kile kitendo katika zama zilizopita. Lam yahfaz Muhammadun darsahu, hakuhifadhi Muhammad darasa yake. Kile kitendo cha kutokuhifadhi ni kuwa hakuhifadhi kule nyuma Muhammad darasa yake. ويفيد الحرف الثاني نهي المخاطب فعله. Na herufi ya pili ya la, la taakul wa anta shab'an, ni makatazo kwa yule anayezungumziwa kutokamana na nini? Na kitendo kile. La taakul, amekatazwa nini? Kula. Wa anta shab'an, usile ukiwa umeshiba. Kwa hivyo hapa amekatazwa kitendo cha kula akiwa ameshiba. Idha taamalta آخر كل مضارع مسبوق بأحد هذين الحرفين في غيرها وجدته مجزوما. Na ukitaamali kwa makini katika kila fi'l mudhari' ambayo imetanguliwa na mojawapo wa hizi herufi mbili, ya kwanza lam, ya pili la, taamali vizuri utapata ni majzum, mwisho wake kuna nini? Kwa mfano lam yahfadh Muhammadun darsahu. Tizama neno yahfadh, mwisho wake kuna nini? Sukun. Na pia la ta'kul wa anta shab'an. La ta'kul, neno ta'kul ni fi'l mudhari', mwisho ina nini? Ina sukun. Umeelewa hilo? Lakinaka idha hadhafta hadha alharf wajadtahu marfu'an, lakini ukiondoa hii harfu utakuta lile lile neno litabadilika kutoka kwenye sukun liwe kwenye nini? Dhamma, rafa. Min dhalika nara anna kullam min hadhain alharfain idha khala ala almudhari' jazama akhirahu. Na hapa ndio tofahamu kuwa hizi herufi mbili zote zikiingia katika fi'l mudhari' husababisha ile fi'l mudhari' iwe nini? Majzum.
Na majzum maana yake ni sukun au kinachokuja kwa niaba ya sukun. وإذا تأملت الأمثلة الثلاثة الأخيرة وجدت كل مثال منها مبدوءا بالحرف إن ومشتملا على فعلين مضارعين مجزومين. Ukitaamali katika mifano mitatu ya mwisho, in taftah nawafidh alhujrati yatajaddad hawauha, kwa mfano hii sentence, utapata kuwa kila mfano umeanza na herufi ya nini? Ya in. Kisha ndani yake kuna fi'l ngapi? Mbili mudhari. Kama kwa mfano in taftah nawafidh alhujrati yatajaddad hawauha, iko wapi fi'l mudhari hapa? Ya kwanza taftah, ya pili yatajaddad. Umeona hizi fi'l mbili? Tayeb. Kwa hivyo utapata kuwa katika kila mfano ambao umeanza na herufi ya in ndani yake kuna fi'l mudhari ngapi? Mbili. Tena ukizitizama hizi fi'l mudhari mbili kuna kitu kingine hapa, majzumain. In taftah yatajaddad, ina nini mwisho? Sukun. Sema husul al-awwal minhuma shartun fi husul ath-thani, kupatikana lile la mwanzo ni sharti ya kupatikana lile la pili. Nini maana haya maneno? Tuchukulie mfano huu, in taftah nawafidh alhujrati yatajaddad hawauha. Kwa Kiswahili ni kusema kuwa ukifungua madirisha ya chumba basi hewa pale ndani itabadilika, yani iingie hewa nzuri. Kwa hivyo bimaana ukifungua ndiyo hewa nzuri itaingia, usipofungua haingii. Kwa hivyo hapa akasema husulul awwal minhuma shartun fi husuli thani, kule kupatikana kile kitendo cha mwanzo ni sharti ya kupatikana kile kitendo cha pili. Umeeleweka? طيب. ففتح النوافذ في المثال الأول مثلا شرط في تجدد الهواء. Kule kufungua madirisha katika mfano wa kwanza tuliosoma, mfano ni sharti ya kubadilika kwa hewa yuko chumbani. Walladhi afada ash-shartu wajazama kullam min al-fi'laini huwa in, na kile ambacho kilichotupa faida ya sharti kuwa in taftah ni sharti na pia ikasababisha sukun na jazm katika fi'li zote mbili ni hii herufi ya nini? Ya in. Walidhalika tusamma in harf shart wa jazm, kwa sababu hiyo in ikaitwa ni herufi ya nini? Ya sharti, na pia ni yenye kusababisha nini? Jazm, ambayo ni sukuni ile tunayoiona. ويسمى الفعل الأول فعل الشرط والفعل الثاني جواب الشرط. Na kile kitendo cha kwanza katika intaftah nawafidh alhujrati yatajaddad hawauha, fi'li ya kwanza ni ipi hapa? Ipi hapa ni ipi? Taftah, sawa. Kwa hivyo hii taftah ndio fi'li ya kwanza, itakuwa ni fi'l ash-shart, ndio kitendo sharti. Wal fi'l athani ambao ni ipi hapa? Yatajaddad ni jawabu sharti, jawabu ile sharti iliyotajwa pale mbele. Nafikiri mmeeleweka. طيب، القواعد. يجزم الفعل المضارع إذا سبقه حرف جازم كالحروف الآتية، بمعنى ziko nyingi lakini hizi ni mfano wake. Itafanywa majzum fi mudhari ikitanguliwa na mojawapo katika herufi ambazo zasababisha hiyo jazm, yani sukun na kinachokuja kwa niaba ya sukun. Wahia lam wala annahiya wa in. Tumeona hapa lam na la annahiya ya kukataza na in katika hii mifano tuliyotaja. Lam wala annahiyatu tajzimani fi'lan mudari'an wahidan. Ukiangalia lam na ile la annahiya husababisha jazm kwa kitendo cha mudhari' Kimoja peke yake. Kwa mfano lam yahfadh Muhammad darsa. Hii lam hapa imefanya fi'l mudhari' moja peke yake kuwa na nini? Na sukuni. Na pia la ta'kul wa anta shab'an, tuona kitendo hapa ni ta'kul kimoja peke yake ndio kilichosababisha nini? Jazm. والحرف الأول ينفي حصول الفعل في الماضي، na herufi ya kwanza ambayo ni lam yakanusha kupatikana kile kitendo katika wakati uliopita. Wathani yanha an amali alfi'li, na ya pili ni la annahia, kazi yake ni kukataza kutokamana na kile kitendo. Thalitha, in tajzimu fi'laini, ukiangalia in ni yenye kusababisha jazm katika fi'li ngapi? Mbili. وتفيد أن حصول الفعل الأول شرط في حصول الفعل الثاني. Na faida yake hii in ni kuwa yatupa faida kuwa kupatikana kile kitendo cha kwanza kilichotangulia ni sharti ya kupatikana kile kitendo cha pili. Hii ndio qaida ya hapa. Raf'u al-fi'l al-mudari', tumeona nasb na jazm, tumalizia na raf'. Al-amthila: تطير الحمامة، يعود المسافر، تسير السحب، ينزل المطر، يثور الغبار، يحكم القاضي. البحث: الأفعال في الأمثلة المتقدمة كلها أفعال مضارعة. Ukiangalia fi'l zote zilizotangulia katika sentensi hii ni fi'l mudhari'. Wa idha ta'ammalna awakhiraha wajadnaha marfu'atan, na ukitaamali mwisho wake utakuta zote zina nini? Dhamma, marfu'. Fama sababu ar-raf'? Kwa nini basi ni marfu'? Yani kuna dhamma pale mwisho. السبب أن هذه الأفعال لم يتقدمها، hapo ndio katika yale tuliyosoma sasa hivi jazm imeingia lam hapo ikaja yataqaddamha, si yataqaddamuha. Umeona hiyo katika application sasa yale tuliyosoma kutabikisha. Lam yataqaddamha shay'un min al-adawat allati tujibu nasbaha, haikutanguliwa na chochote katika vile ambavyo vyawajibisha iwe na fatha mansub au tujibu jazmaha, katika vile tulivyosoma hapo nyuma vinavyowajibisha kuwa na nini, na sukun ama kinachokuja kwa niaba yake. Walidhalika irtafa'at, kwa sababu hiyo ikawa na nini, na dhamma marfu'a, irtafa'at. Fakhuluha min adawati an-nasb wa adawati al-jazmi huwa sababu ar-raf', kule kukosekana vile vinavyosababisha nasbi na vile vinavyosababisha jazm ndio sababu ya fi'l mudhari' kuwa na nini, na rafa na dhamma. Umeeleweka? Kwa hiyo tukikosa alama za nasb na tukikosa alama za jazm, moja kwa moja fi'l mudhari' yarudi kuwa nini, ni marfu' bidhamma au kinachokuja kwa niaba yake. يرفع الفعل المضارع إذا لم تسبقه، وينير إذا لم تسبقه أداة من أدوات النصب أو الجزم. Kwa hivyo kiufupi, wakati gani fi'l mudhari' huwa ni marfu'? Wakati zinapokosekana awamil ama adawat za nasb na adawat za nini, za jazm, na tumeziona mfano wake hapo nyuma. Nafikiri kufikia hapa kidogo nitakuwa mmeeleweka, isipokuwa napendelea nitoe mfano wa i'rab, maanake sasa hivi tuanze i'rab ambao ni muhimu kwetu sisi kufahamu. Yakulu tha'labu ad-dajaja, mwisho kwenye tamrini ya 6 hapo tulipomalizia. Lam yakulu ath-tha'labu ad-dajaja, afwan, yakulu Lam yakul ndio mfano. Yakulu ath-tha'labu ad-dajaja. Yakulu itakuwa ni fi'lun mudhari'un marfu'un. Kwa nini marfu'? La, hiyo dhamma ndio marfu' sasa, ndio rafa. Imekosekana adawat za jazm na pia imekosekana adawat za nasb, ndio maana ikawa marfu'. Mpo? Tayeb. Ath-tha'labu fa'ilun marfu'un, yeye ndio mtenda. Tumesoma fa'il ni marfu'. Naam. Ad-dajaja pia tumesoma kwa nyuma maf'ulun bihi mansub, mtendewa huwa na nini? Na nasba. طيب اعرب الجمل الآتية. Sasa kuna i'rab watakikana uifanye. Yanamu at-tiflu, yanamu itakuwa nini? Fi'lun mudari'un marfu'un. Kwa nini Aba Abdurrahman imekuwa ni marfu'?
Kwa sababu haikuja zile jazmu zile alama.
Hazikuja adawat zaitwa adawat aljazm wala adawat an-nasb, kwa ndio ikawa nini? Ikawa marfu'. At-tiflu fa'ilun marfu'un, kwa sababu yeye ndo alitenda kitendo cha nini? Cha kulala. Yanamu at-tiflu, kila kitendo kinamtenda, si ndio? Kwa hivyo kitendo cha kulala kimefanywa na nani? Na huyo mtoto. Kwa hivyo itakuwa ni fa'il marfu'. Tayib, yahrusu al-khafiru al-manazila. Hasan Aba Aisha, yahrusu itakuwa nini? Fi'lun mudari'un marfu'un, fi'lun mudari'un marfu'un. Alafu katika i'rab tuseme fi'l mudhari' marfu' kwa kukosekana. Sema fi'l mudhari' marfu' litajarrudihi 'an an-nasib wal-jazim, sababu hakuna adawat an-nasb wala hakuna adawat al-jazm. Al-khafir itakuwa ni fa'ilun marfu'un, sawa, fa'ilun marfu'un. Almanazila haitu almaf'ul bihi, ni maf'ulun bihi mansub, sawa, maf'ulun bihi mansub. Kwa hiyo almanazil itakuwa ni maf'ulun bihi mansub, kwa sababu ndio ilifanyiwa kile kitendo cha kuchungwa, kile kitendo cha kuchungwa kimefanyiwa haya majumba. Naam, Abdul Halim, kwako. Yuhibbu alwaladu an yal'aba. Yuhibbu itakuwa nini? Yuhibbu, kuna ya hapo mbele, nini hiyo? Naam, saidie. Si fi'l mudhari', ni kitendo. Fi'l mudhari' marfu', sawa, sababu hakuna nasib wala jazim. Alwaladu kwako sasa tena Alhalim, tushataja kitendo sasa. Fi'l yajibu au yuhibbu afwan ni fi'l mudhari, tushamalizana nayo. Alwaladu itakuwa nini? Naam, naam, fa'il marfu', yeye ndio afanya kile kitendo, sawa. Yuhibbu alwaladu. Tayib, an adat min adawat النصب, sio harfu an-nasb. Aya, yal'aba, sitakuingia sana katika hiyo an, lakini yatosheleza kusema ni adat min adawat an-nasb, harfu an-nasb. Aha, yal'aba, Abu Hudhaifa, fi'l mudhari' mansub bi an. Namna hiyo ndio gharib. Umeelewa sio hapa? Allahu musta'an. Asal Allah yu'inakum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.